Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Antipas Zeno Mgungus, mbunge wa jimbo la Malinyi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Jeshi la Uhifadhi wa Wanyamapori na Misitu imekuwa ikiajiri askari wenye taaluma kuu tatu ambazo ni askari waliohitimu astashahada ya wanyamapori, astashahada ya misitu na askari waliohitimu Jeshi la Kujenga Taifa. Kutokana na upungufu mkubwa wa watumishi hususan askari, SUMA JKT wamekuwa wakiingia mikataba ambayo inawezesha vijana waliohitimu JKT kupata kazi za mikataba kwa shughuli mbalimbali za ulinzi wa maliasili, yani wanyamapori na misitu. Mfano, kwa sasa wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS wameingia mkataba na SUMA JKT kwa ajili ya kuongeza nguvu ya ulinzi wa misitu kwenye maeneo yenye upungufu mkubwa wa askari.
Mheshimiwa Antipas, swali la nyongeza.
Nashukuru mwenyekiti, na maswali mawili ya nyongeza. Pamoja na nia njema ya kutumia SUMA JKT kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye jeshi la uhifadhi, na najua malipo yao kidogo ni makubwa ukilinganisha na watu ambao wanavolunteer. Je, wizara sasa haioni haja ya kutumia vijana ambao wapo makambini au wako mtaani lakini hawapo SUMA JKT? Lakini swali la pili, vijana wetu waliomaliza elimu ya wanyamapori kwa maana Mweka, Pasiansi na Olmotonyi ambao wako mtaani kwa sasa, wizara haioni haja ya kuwapa mkataba wao wa muda mfupi kuwalipa posho? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nimtoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge, pamoja na kuwa ni muhifadhi mkuu na amekuwa akitumikia serikali kwa miaka ya nyuma akiwa muhifadhi, lakini kwa sasa hivi serikali ilishaanza kuwatumia hao vijana wa JKT na hivi ninavyoongea tayari taasisi zinaajiri, na pia tumeanzisha makampuni ambayo haya makampuni vijana ambao hawajapata ajira za serikali wanaingizwa kule na taasisi zetu zinachukua vijana kutoka kwenye makampuni hayo. Kwa hiyo utaratibu huu tunaendelea nao Mheshimiwa Mwenyekiti, na wale walioko makambini tunawatumia pia kwa ajili ya doria za muda mfupi pale ambapo inapojitokeza changamoto za wanyama wakali na waharibifu. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Muharami Shabani Mkenge, mbunge wa jimbo la Bagamoyo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na umiliki wa majengo mengi katika eneo la Bagamoyo kuwa chini ya usimamizi na umiliki wa mamlaka mbalimbali ikiwemo watu na taasisi binafsi, wizara imeendelea kuwahamasisha wadau wote kufanya ukarabati usioathiri mwonekano au kuharibu historia hiyo. Hadi sasa tayari wadau wanne wamepewa vibali vya kufanya ukarabati wa majengo yao ndani ya mji mkongwe na Bagamoyo, mji mkongwe wa Bagamoyo. Aidha, wizara kwa kushirikiana na mamlaka ya mji mkongwe wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ipo katika mpango wa kulifanyia ukarabati mkubwa jengo la Ngome Kongwe baada ya kufanyiwa uokoaji kwa kuliimarisha jengo hilo.
Mheshimiwa Muharram, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri na swali moja la nyongeza pamoja na ombi moja. Amezungumza Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na Mji Mkongwe watafanya ukarabati wa hilo jengo la Ngome Kongwe ya Bagamoyo. Je, ni lini kazi hiyo itaanza rasmi kufanyika? Swali la kwanza. Ombi, wananchi wa Kaole na wazee wa Kaole Bagamoyo wamenituma, wanashukuru sana kwa eneo lao kuwa eneo maarufu la utalii wa Marekani, lakini ombi lao ni kwamba pale pana msikiti wa miaka mingi. Kwa hiyo walikuwa wanaomba ule msikiti uhesabike kama misikiti mingine, na watalii pamoja na watu wengine watakapokuja wavue viatu ili watapoingia mle ndani, ili kutunza mila na utamaduni wa misikiti katika mji wa Kaole Bagamoyo.
Mheshimiwa Naibu Waziri, jibu swali moja la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, awali nimpongeze sana Mheshimiwa Muharami mbunge wa Bagamoyo kwa namna ambavyo anaendelea kutunza historia hususani ya Malikale. Pia wananchi wa Bagamoyo niendelee kuwaomba tuendelee kushirikiana kwa pamoja kulinda, kuendeleza hizi malikale tulizoachiwa na waasisi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili la lini kazi hii itafanyika kwa mashirikiano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ni waahidi tu wananchi wa Bagamoyo kwa mwaka wa fedha unaokuja ambapo tayari bajeti tumeshapitishiwa, tutaanza tayari ukarabati wa jengo hili. Lakini kwenye hili la msikiti natoa tu maelekezo hapa hapa kwamba mkurugenzi wa Malikale ashirikiane na viongozi walioko katika wilaya ya Bagamoyo kuhakikisha wanatoa maelekezo kwamba msikiti huu ni sawa na misikiti mingine na heshima zinazotakiwa kama msikiti, watu waingie bila viatu, basi utekelezaji wake uanze mara moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante.
Asante. Wizara hiyo hiyo, Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani, mbunge wa Ushetu, sasa aulize swali lake.
Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani, Mbunge wa jimbo la Ushetu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pori la Usumbwa Forest Reserve ambalo kwa sasa ni hifadhi ya taifa Kigosi haina mgogoro wowote wa mpaka na wananchi wa Ushetu. Kwa sasa kilichopo ni wananchi wa Ushetu waliwasilisha maombi ya kumegewa eneo ambalo serikali inaendelea na tathmini na pindi litakapokamilika wananchi watajulishwa.
Mheshimiwa Cherehani, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa wananchi hawa walizoea kufanya shughuli zao za kibinadamu wakati pori hili halijaingizwa kwenye hifadhi ya taifa ya TANAPA. Sasa tathmini hii sasa itakamilika lini? Kwa sababu tumekuwa nimekiahidiwa kila mara, ili wananchi hawa waweze kumegewa eneo lao, waweze kuendelea kufanya shughuli za kibinadamu, hasa katika kata ya Ulewe, kata ya Ubagwe na kata ya Idahina. Swali langu la pili, kamishina wa ardhi katika mkoa wa Shinyanga kakamilisha tathmini katika pori la Ubagwe Forest Reserve katika mpaka wa Kaliwa, ambapo sasa inahitajika gharama ya kwenda kuhakikisha wanaweka mipaka ili kuondoa mgogoro pia ulioko katika eneo hili. Serikali lini sasa itapeleka fedha ili mipaka hii iweze kuwekwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge. Ushetu nilifika na nilizungumza na wananchi wa pale na tuliwaahidi kwamba migogoro hii tunaishughulikia. Kwenye upande wa eneo hili ambalo wananchi wanadai, nataka tu niwaambie wananchi wa Ushetu kwamba wakati Usumbwa Forest Reserve ikiwa kwenye hadhi ya msitu kwa maana ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania wanalisimamia, pori hili lilikuwa linaruhusu shughuli za kibinadamu na hadhi yake tulikuwa tunaruhusu ufugaji wa nyuki na wananchi walikuwa wanalina asali katika maeneo hayo. Na ndio maana leo hii wananchi wanaona ni kama walinyang'anywa, lakini hadhi ya pori ilibadilishwa sasa kutoka kwenye Forest Reserve ikapanda kuwa National Park. National Park inazuia shughuli za kibinadamu ndani yake. Kwa hiyo kwa sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaangalia utaratibu wa kuyashusha hadhi baadhi ya maeneo ili wananchi waendelee kuanza kupata faida ya uhifadhi ni nini, lakini waendelee kufuga nyuki kwa ajili ya kulina asali. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi wananchi wa Ushetu, swala hili tunalishughulikia na mbunge wao amekuwa akiliulizia mara kwa mara. Kwa hiyo muda si mrefu tunatarajia kuleta azimio bungeni. Nadhani kuna baadhi ya maeneo yatashushwa hadhi na wananchi wataanza kufaidika na ulinaji wa asali. Kwenye swala hili la lini mipaka tutaweka, kwa kuwa tathmini tayari imeshakamilika, ni wakati wowote tu kuanzia sasa, kwa kuwa ni jukumu letu Wizara ya Maliasili na Utalii kuweka mipaka, basi tutaendelea kuainisha mipaka halisi. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Bupe Mwang'ang'ata, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuipongeza serikali kwa kumaliza mgogoro wa uwanda wa Game Reserve mkoani Rukwa. Lakini na swali dogo la nyongeza, je, ni lini sasa serikali itapunguza tozo za token ambazo wananchi wanalipa wanapoingia kuvuna na kutoka? Ni lini serikali itapunguza hizo tozo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Asante.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi niwashukuru kwa sababu mgogoro huu umeisha. Kwenye swala la tokeni sasa tutaenda uwandani kuangalia ni jinsi gani tukae na wadau ili tuone bei ambayo ni nzuri zaidi kwa wao na kwetu sisi, tuende sambamba na mahitaji ya wananchi. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu ya waheshimiwa wabunge, tunakushukuru sana.